Asanti. Unapata kwamba vijana wetu wamesoma, wameelimika na hawana jambo la kufanya. Hao ni vijana ambao waliahidiwa kazi 3 million jobs 2013.
Naam.
Ni wale vijana tu waliambiwa tutawatafutia kazi, ajira kama vijana muweze kujimudu kimaisha. Hao ni vijana hawana jambo la kufanya, na hiyo ndio sababu ya kwamba wanasiasa wanawatumia vibaya, na hao wanasiasa wanatumia vibaya kwa sababu wanajua hawana kazi ya kufanya, na ukiwapea 500, ukiwapea 1000 wataenda kuzua furugu na pia kuumizana.
Naam.
Yeah.
Kwa hivyo tufanye nini ili tuepushe vijana na mambo kama haya pengine katika jamii, hasa wakati huu wa siasa?
Vijana wao wenyewe wanajua kwamba kuzua furugu na kuumiza mwenzako ni si vyema. Lakini venye nimesema hawana jambo la kufanya lingine. Venye tunafaa kufanya ni vijana wapewe ajira. Vijana wapewe, waelimishwe na wakuwe empowered. Wao wana jambo la kufanya. Kama vijana wangekuwa kwa kazi, wangekuwa wanapiga watu huku. Hao vijana wote wapelekwe kwa ajira, wakuwe na jambo la kufanya, na utapata wako na hiyo umaarufu na watakuwa watu wa faida katika nchi yetu.
Naam.
Yeah.
Aha, naam. Bila shaka mtazamaji, basi hizo ndizo hisia za wageni wangu wawili kuhusiana na swala la siku ya jana ambapo naibu rais William Ruto alipokea mapokezi mabaya katika uwanja wa Jacaranda kwa mawe, na hivyo basi hilo likazua mjadala katika mitandao ya kijamii. Tukaona aliwekea lawama ambaye ni kiongozi wa Azimio One Kenya Raila Odinga, na akamjibu vile vile kwenye mtandao wa kijamii. Lakini hebu kidogo tuachane na swala hilo. Na Benson amesema kwamba vijana wengi wamesoma lakini basi ajira hawana, na ndio sababu hata baadhi yao wakati basi wanataka na hizi nafasi za uongozi wanahitajika kuwa na vile vyeti vyao. Baadhi yao wanapata kwamba licha ya kwamba navyo ni viongozi ama ni vijana ambao hawana zile tabia za uongozi ama hawana kidogo hawezi kuongoza. Lakini basi hebu tuangalie swala hili kwa kina. Na Daktari Likaka Luchetu, sasa siku chache ambazo zimepita kumekuwa na mdahalo na mjadala huku na kule kwenye mitandao ya kijamii, mahakamani, kwenye tume ya IEBC kwamba kama huna cheti basi huwezi kuwania kiti cha ugavana. Baadhi ya wale ambao wanawania hivi viti wakafika kwenye jopo la kutatua mizozo ya kisiasa ama ya uchaguzi, na kufikia sasa tunaona kwamba Wavinya Ndeti, Johnson Sakaja wameidhinishwa. Tunasubiri kesi ambayo inamkabili Gavana Mike Sonko, japo kidogo haihusiani na swala la degree, lakini ningependa kwa kina tuangazie na tujiulize swali, je, hawa viongozi na degree zao PhD, masters, daktari kama wewe, lakini baadhi yao wana zile tunaita qualities za uongozi. Je, ni lazima hili liangaziwe kwa kina? Ni lazima kwamba kiongozi ili aweze kuongoza vizuri lazima awe na hizi degree, ama kuna vipawa ambavyo pengine watu wanavyo?
Kakangu, maswala hapa yanaweza jitokeza kama maswala mawili.
Aha.
Kuna swala la elimu. Elimu itakusaidia uwe na maarifa fulani, upate ujuzi fulani, uweze katika kitengo fulani.
Naam.
Na kuna ile talanta ama ile natural knowledge mtu amezaliwa nayo na anaweza itumia tena vizuri na aweze kujiendeleza. Mbona iwe kwamba katiba yetu na hizo mambo ambayo tumefanya hapa awali tunasukuma kwamba mtu awe na kisomo fulani. Kisomo utahitaji kwa sababu masuala ya maendeleo huwezi yafanya bila kisomo. Masuala ambayo unataka kushughulikia, kwa mfano ya kutunga sheria, kutengeneza bajeti, kufanya hiyo oversight, unahitaji elimu.
Naam.
Na elimu inakuwa muhimu kwa sababu ni ile bare minimum. Kwa sababu hata taifa liweze kuendelea, wahitaji kwamba umati ama umma uweze kuelimika. Marekani ukiangalia literacy level, Kenya kwa mfano nafikiria literacy level iko asilimia 70 ama 80 hapo.
Naam.
Na utaona kwamba sisi kama taifa hapa tuko na tajriba fulani ama human resource capacity kuliko mataifa yetu hapa karibu kwetu ama Uganda, Tanzania na zile zingine. Kumaanisha elimu iko na umuhimu wake. Na ni kwa nini tunasisitiza kuwe na elimu ama kiwango fulani kwa governor ama kwa senator? Ni kwa sababu ya majukumu ambayo tunahitaji kuangalia.
Naam.
Na taifa lolote, hata ukiangalia lile Eastern Tiger, Singapore, China, wapi kule, wameendelea kwa sababu wamesoma. Kwa nini sisi tuone kisomo kwamba ni kibaya? Na kuna swala ambalo linajitokeza ambalo ni nyeti sana. Na ndugu yangu ameweza kuguzia. Vijana wamesoma hawana ajira kwa sababu pengine system yetu ya elimu ina generate watu ambao wanataka kazi, wala si wale ambao watajiandika. Pili, wale ambao wameweza kutafuta njia fulani kuingia kwenye Serikali wameingia kwa njia za mkato, hawana vyeti vya ukweli na wanatumia njia ambazo si sawa, na wale wameweza kuleta dhana kwamba elimu haina umuhimu. Na ndio hivyo sasa, saa hizi tukitaka kuanza kurudi kwamba wacha turekebishe, ndio naona hizi pingamizi zinaishia kwenye mahakama. Ikiwa wote tutakubaliana sasa turejee kuhakikisha kwamba kwa mfano katika sasa serikali tukifanya kupiga msasa kwa sasa, utapata kwamba pengine 60% ama 80% ya wafanyakazi wa serikali hawana vyeti. Na wale ambao wako na vyeti ni vyeti ambazo zimetolewa River Road. Na ikiwa kwamba vijana watapataje nguvu na kuwa na haja kujisatiti kuja katika uongozi kufanya mambo mengine, ni kwa sababu ya merit. Ikiwa tutaleta merit katika kila jambo, kakangu, taifa litaanza kusonga mbele. Na hata mchafuko ambaye tutaona hatutaonekana, kwa sababu wale ambao wamesoma na wamehitimu wako na vyeti wanauza mandazi, wanasukuma mkokoteni, wanafanya kwa sababu walisomea taaluma fulani na kazi katika sekta hiyo haijatengenezwa. Na viongozi walipanga kwamba kwa hii sekta tutapanua, hawakufanya. Kumaanisha kwamba elimu bado iko na muhimu. Kwangu naona bila elimu hauna jamii ambayo itaweza kuendelea.
Naam. Na bila shaka kama tulivyokuwa tumezungumza awali ni kwamba bado kuna baadhi ambao pengine hawana hivi vyeti lakini wanafanya kazi yao vizuri, unahisi?
Ndio hivyo nimesema kwamba kuna wale watalanta na tunawashukuru, maana hawana vyeti lakini wanaweza timiza kazi yao vizuri. Unakumbuka ule alikuwa pilot fulani alikuwa anaendesha marehemu Rais Moi.
Naam.
Kuna ule mwingine ambaye alikuwa anashona uniform kule askari na amefanya bila vyeti. Kuna watu ambao wako na haja ya ile kidogo umejifunza, na ile sekta ya jua kali kwa mfano. Ukienda pale Gikomba wanafanya kazi nzuri sana, hawana vyeti. Na hivi unaona kwamba hiyo ni nafasi lazima tuwapatie. Lakini katika uongozi si kila mtu ambaye atatumia talent yake ambaye ataweza kutekeleza wajibu wake vizuri.
Naam.
Itakuwa vigumu.
Naam.
Lakini katika kazi ambayo unafanya, ile skills uko nayo, wale ambao wako na talent wameweza kutimiza vizuri, na hata nyingi ya vitu ambayo vimeweza kuvumbuliwa vimetokana na talent. Si lazima mtu awe amesoma.
Naam. Naam.
Lazima tutofautisha.
Aha. Benson, hisia zako kuhusiana na hili swala ni zipi pengine?
Yes. Naam. Jambo ni ya kwanza ningesema kwamba hauwezi sema ulishindwa na masomo lakini utaweza uongozi. Uongozi huanza kwa masomo, na kuna njia tatu ambazo ziko kwa uongozi, miseto mitatu ama elimu. Kuna elimu rasmi, kuna elimu sio rasmi na kuna elimu mseto. Sasa au hii yote ni elimu ambayo sisi tunapitia. Elimu isiyo rasmi unapitia nyumbani, unafunzwa na mamako venye unafaa kuishi na watu. Kuna elimu iliyo rasmi, unaenda shule unafunzwa, unahitimu, unapata shahada yako, unaendelea vizuri. Na kuna hii mseto ambao tuna watu wanasoma online. Hiyo yote ni njia ya elimu, miseto ya elimu. Na hakuna kiongozi ulishindwa kusoma kwa darasa, ukashindwa kuongoza watu kwa darasa, alafu kuja kuongoza watu ati uko na talenti, uko na talanta ya kuongoza. Hakuna kitu inaitwa kipawa ya uongozi. Uongozi unazaliwa nayo, kama ni talanta umezaliwa nayo, lakini kuna njia ambazo utajifunza, utajifunza, utapanua ubongo wako ndio ukuwe na uwazi wa kuongoza watu. Huwezi kuwa hata system yetu ya Kenya iko na shida mingi sana, kwa sababu huwezi niambia mtu kama mwakilishi wadi ana degree, ana shahada, lakini anapaswa kwenda pale kutengeneza sheria ya kusaidia watu wake. Ataitengeneza aje? Haijui. Mtu shule alianguka mtihani, ana masomo, ana elimu yoyote kwa akili yake. Huyu mtu hawezi ongoza watu, na hiyo ndio shida tuko nayo kama taifa. Walio na makaratasi hawana ajira, walio na ajira hawana makaratasi. Na ukipata ajira na una makaratasi, sasa unaanza kutafuta elimu kutoka chini. Kutoka chini ile tuseme unaanza kupanda ngazi yako kutoka huko juu. Unaona?
Naam.
Ambapo tunafaa kutumia kupata ngazi yako ya elimu ama kimaisha kutoka chini.